Sema nyenyekea kwa Bwana. Nyenyekea kwa Bwana. Na andiko ambalo tutakalo kwenda kulitumia ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 10. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 10. Nyenyekea kwa Bwana. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wangu kiongozi Frank Mtui anakusalimia sana.
Amen.
Asubuhi nilizungumza naye nikasema anaenda kwa mchungaji sasa kwenda kuhudumu, akasema alisalimu kanisa. Naomba usipokee salamu zake.
Amen.
Amen. Basi tunazungumza kwa habari ya kunyenyekea kwa Bwana. Kwa nini tunyenyekee kwa Bwana? Ni kwa sababu kanisa limepoteza unyenyekevu nyakati za leo, kwa sababu ya mambo ambayo yanayoendelea duniani. Vitu vingi sana vimebadilika sasa, na mioyo ya watu wengi imevunjika kwa sababu yale ambayo wanayoyatumainia hawayapati kwa haraka. Wanatamani kukikucha wawe matajiri, kukikucha wawe watumishi wakubwa, kukikucha wapate vitu ambavyo wanavyovihitaji. Na ni kweli kabisa, tuko duniani, tuna mahitaji mengi sana mwilini mwetu, tuna mahitaji na tuna vitu vingi sana tungetamani Mungu atutendee, lakini Mungu wetu ni wa majira na nyakati. Huwa hamtupi mtu wala hamkatai mtu, lakini kwa wakati wake huwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanazungumza kwa habari kubwa sana ya mtu mmoja ambaye aliyekuwa kiwete kwa muda wa miaka 40. Na maandiko yanaonyesha kwamba Petro na Yohana walikuwa wakienda hekaluni kusali. Na ilikuwa taratibu za Kiyahudi, walikuwa wanaabudu kwa siku mara tatu. Muda huu wa jioni walikuwa wakienda kufanya ibada kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliyewaokoa. Na huu ndio muujiza ambao unaripotiwa ya kwamba ulitendeka katika mji ule wa Yerusalemu mara baada ya Roho wa Bwana kushuka katika siku ya Pentekoste. Na huyu kiwete alikuwa na matatizo makuu manne. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo la kwanza, alikuwa ni maskini sana. Alikuwa akipelekwa kwenye mlango wa hekalu ili aombe sadaka, angalau aweze kujisaidia siku iweze kupita. Maana yake kwenye swala la uchumi kwake ilikuwa ni zero. Alikuwa hana chochote.
ambacho anaweza kujisaidia, isipokuwa watu walikuwa wanamchukua wanampeleka kwenye mlango mzuri ili waweze kupata chochote kitu. Kwa hiyo msaada wa watu uliweza kuishia kumbeba na kumpeleka kwenye mlango wa hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tatizo la pili la huyu mtu, alikuwa ni mlemavu wa miguu. Biblia inasema tangu tumboni mwa mamaye alikuwa hawezi kutembea, hawezi kutembea. Yeye alikuwa akibebwa. Maana yake miguu yake ilikuwa vifundo, Biblia inasema vilikuwa vimekunjika. Kwa hiyo alikuwa hawezi kutembea vizuri. Lakini mimi na wewe tunaweza tukatembea vizuri, tunaweza tukaimba kwa kusifu, tunaweza tukafanya vitu kwa ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliweza kumsaidia mtu huyu akiwa katika hali yake ya uduni, vivyo hivyo, vivyo hivyo, vivyo hivyo, vivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu wetu anaweza akamsaidia mtu katika mazingira yoyote aliyokuwa nayo. Lakini tatizo la tatu la huyu mtu, ufahamu wake uliharibiwa. Ni tatizo la kisaikolojia, kwa sababu tangu mtoto alikuwa akiambiwa ya kwamba wewe ni kiwete, na alifika mahali aliipokea ya kwamba mimi siwezi kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu aliyedumu katika tatizo muda mrefu, kuja kumwambia ya kwamba simama uende, lazima akushangae. Naanzaje kusimama wakati tangu mtoto mimi ni kiwete na ninajiona kabisa siwezi kutembea? Inakuwaje unaniambia mimi niweze kutembea? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ubongo wake, akili yake ilipokea ya kwamba mimi ni kiwete. Yawezekana na wewe pia tatizo ulilo nalo, yawezekana ni ugonjwa umekusumbua muda mrefu sana. Umefika mahali unasema huu ugonjwa ni wa kwangu, mimi siwezi kuwa mzima, mimi siwezi kutembea, mimi siwezi kufanya hichi na kile, mimi siwezi kufanya haya na haya. Lakini Mungu anasema nyenyekea. Nyenyekea kwake kuna uzima. Mtangulize, yeye ana majibu ya maswali yote ulionayo. Hakuna jambo ambalo ulilonalo asiloweza kulitendea kazi. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna kitu chochote ambacho asichokiweza. Lakini tatizo jingine, alikuwa ni maskini sana. Alikuwa ni maskini. Alikuwa ni maskini. Huyu mtu alikuwa ni maskini sana. Alikuwa ni maskini. Wapendwa, ukipata mlo wa siku, mshukuru Mungu. Ukipata mlo wa siku, fedha na magari vinakuja, lakini ukiwa mzima na Mungu akakupa kula hata kwa siku mara moja, mshukuru Mungu sana. Kuna watu hawali, kuna watu hawatembei, kuna watu hawana hivyo ambavyo unavyo wewe, lakini bado wanamwamini Mungu aliye hai. Sasa tatizo ambalo liko leo ni kwamba watu wanamwacha Mungu kwa mahitaji madogo madogo. Huyu kiwete alikuwa hana vingi, lakini alitamani hata kuwekwa katika mlango mzuri. Alikuwa anapata wasaa wa kusikia mapambio ndani.
Alikuwa anapata wasaa wa kuona watumishi wa Mungu wakiingia hekaluni. Lakini kuna watu hawajiwezi leo, wako mahospitalini, hawawezi kuja hata kanisani. Lakini mimi na wewe tumekuja kanisani, ni lazima tumshukuru Mungu anayeweza kutupatia uzima na neema hata ya kukanyaga milango ya kanisa, kwa sababu kanisani kuna uzima, kanisani kuna matumaini, kanisani kuna uponyaji, kanisani kuna badiliko, kanisani utapokea jambo ambalo unalolihitaji katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Linaposikika mahali popote, lazima kuna kitu kinaumbika. Unajua Yesu ndiye muumbaji. Mwanadamu wa kwanza aliumbwa kwa neno. Sawa sawa. Yeye neno ndiye ambaye aliyemuumba mwanadamu, akampulizia pumzi, akawa kiumbe hai. Yeye ndiye stadi wa kazi ambaye ni Yesu Kristo. Maana yake anatuonyesha ya kwamba yeye kama aliweza kuumba mwanadamu na kama aliweza kuumba vitu vyote, maana yake tukiweka neno lake ndani yetu, kuna vitu vinaumbika na vinajengeka. Lakini ukikaa mbali na neno la Bwana, maana yake utakosa vyote. Jamani, amina. Kwa hiyo mlemavu alikaa pale, watumishi wa Bwana wakawa wanaingia hekaluni kwa ajili ya kwenda kuongoza ibada. Biblia inasema wa yule kiwete alipowaona Petro na Yohana, akainua macho yake na kutaka kuomba sadaka kama ilivyo kawaida yake, aweze kujipatia fedha ya siku. Lakini maandiko yanasema Petro na Yohana wakasimama, hawakumdharau. Waliona kiu na nia yake ilivyo njema, lakini wakaona ya kwamba katika roho tukimpatia fedha kama watu wengine waliokuwa wakiingia katika hekalu havitamsaidia, kwa sababu kesho pia atakuwa na uhitaji wa fedha na hawezi kufanya kazi. Waswahili wanasema ni heri mtu akupe nyavu kuliko samaki, kwa sababu mtu akikupa nyavu utakwenda kuvua na utapata wengi zaidi ya wale ambao utakaogawiwa. Kwa sababu mtu akikugaia samaki utamla, utamkaanga, utamchemsha na kesho tena utagonga hodi ya kwamba nahitaji samaki wengine mama fulani. Na si unajua wanadamu walivyo, ukigonga mara ya kwanza, ukagonga mara ya pili, ukagonga mara ya tatu, jamani, embu tumechoka, kagongage na kwa wengine. Sasa huyo ni mtu. Lakini hawa watumishi wa Bwana waliona nia na makusudi ya yule kiwete, akasema hapa cha kumsaidia ni kumwambia Mungu anayeweza kuumba vyote ya kwamba afanye operation ya miguu, afanye operation ili aweze kutembea tena. Maandiko yanasema ya kwamba Petro na Yohana wakamwambia tukazie macho. Akakaza macho, akamwambia ya kwamba fedha na dhahabu hatuna. Hivi ni kweli walikuwa hawana? Walikuwa navyo, kwa sababu ibada haiwezi kukamilika pasipo nini? Matoleo, sadaka. Kwa hiyo walikuwa na chochote cha kwenda hata cha kumsaidia yule kiwete. Na inawezekana siku za nyuma hawa walikwisha kumsaidia, walikwisha kumpa sadaka, lakini leo wakaona ya kwamba hapana, lazima kifanyike kitu cha tofauti. Akawaambia ya kwamba sadaka hatuna, fedha hatuna, dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Na maandiko ukisoma vizuri mstari ndipo unapoishia. Inawezekana kulikuwa na tatizo lile la saikolojia lilikuwa linamsumbua yule kiwete, ya kwamba nilikuwa kiwete tangu tumboni, nawezaje kusimama? Akawa anawaangalia tu wakina Petro na Yohana, alikuwa juu ya fenyeji. Inawezekana alikuwa hawezi kusimama, lakini maandiko yanasema Mstari unaofuata, walivyoona ya kwamba anashangaa shangaa, wakamshika mkono, wakamwongezea hatua ya imani, simama uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipomuinua, Biblia inasema vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Bwana asifiwe sana, haleluya. Huyo ndio Mungu ambaye tunayemwabudu, ya kwamba anaweza kutia nguvu hata vitu ambavyo vilivyo katika udhaifu. Hata kama maisha yetu yamefika mahali hayaoni mbele, hata kama maisha yetu yamefika mahali hatuwezi tena hata kula na kunywa, nataka niseme yuko Bwana ambaye mwenye uwezo wa kubariki chumi zetu. Yuko Bwana ambaye mwenye uwezo wa kubariki ndoa zetu. Yuko Bwana ambaye mwenye uwezo wa kuinua elimu yako, watoto wako, kila kitu chako. Bwana anaweza kukirejeshea uhai katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kufanya vitu vilivyokufa vikawa hai tena. Kwa neno Bwana anaponya, kwa neno Bwana anainua, kwa neno Bwana anajenga. Lazima tumwamini Bwana kwa mambo makubwa, lazima tumwamini Bwana kwa mambo madogo. Haleluya! Naipenda imani yenu wapendwa. Jengo hili ambalo nililoliona hakika limenishangaza, na ninaamini kabisa nitakapokuja mara ya pili, haleluya, nitakuja kuabudu kule. Jamani, Bwana asifiwe. Ni kitu kikubwa sana kilichofanya kiwete aweze kutembea. Cha kwanza ni imani. Imani ni mkono wa kupokea. Imani ndiyo mkono ambao unaweza kukupa chochote unachohitaji. Sasa adui amefahamu ya kwamba kanisa, nguvu ya kanisa ni imani katika Kristo. Ni imani katika Kristo. Imani namba moja ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Imani ya kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo ni imani namba moja. Ni imani namba moja. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ndiyo kitabu ambacho tunachotembea nacho kama kanisa ili kuleta uamsho katika kipindi hiki. Na muujiza wa kwanza unaoripotiwa, Roho Mtakatifu alivyoshuka mara baada ya Yesu kuondoka, Biblia inasema watu 3,000 waliokoka. Ndio ukaja muujiza wa kiwete. Maana yake muujiza wa kwanza unaotokea kwenye maisha ya mtu ni kumpata Yesu. Ndio maana kwenye makanisa ambayo hayahubiri wokovu, wanahubiri miujiza, hawahubiri wokovu. Kwa sababu wokovu ni badiliko la mtu, ni kuacha dhambi na kumfuata Kristo, kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa watu wengi wanapenda kupokea, hawapendi kumpata yule ambaye anayetoa. Sasa utapata vipi wakati yule anayetoa umtaki, alafu unataka vyangu? Hata mimi mwenyewe ukija kwangu eti naomba hiyo kaunda suti, alafu mimi mwenyewe unipendi, nitakupa? Upati hata suni. Yaani hata suni. Unatakiwa unipende nami nikupende, nikupe. Lakini Mungu wetu ni mwema sana. Anatupenda hata kama sisi hatumpendi. Alijitoa mwenyewe, alitoa uhai wake, akamtoa Yesu ili kwamba tutakapotambua ya kwamba yeye ni Bwana, tupate ondoleo la dhambi, tupate wokovu, apate kutuondoa katika shida tulizo nazo. Maana yake imani inajengwa katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtakatifu wa Bwana, natamani uelewe ya kwamba maisha yako ulionayo yako katika misingi ya Yesu Kristo. Unachotakiwa, hata kama una matatizo lukuki namna gani, Mungu anachopenda ni kumtanguliza kuliko chochote. Huyu mtu angebaki nyumbani, inawezekana angebaki na ukiwete wake, lakini amekuja kanisani, amekutana na watumishi wa Bwana, Waliopakwa mafuta na walikuwa na neno kwa ajili yake siku hiyo. Maanake ibada ilisimama. Alipoinuka akaingia kanisani, akaanza kurukaruka, akaanza kucheza cheza, akasema ni kitu gani kimempata mtu huyu? Watu wakaanza kutafakari. Ibada ilivurugika. Ibada ilikuwa kiwete, jamani, ametembea. Natamani ibada ya leo iwe ya kwako, watu wajadili ya kwamba wewe umepona, wewe umekuwa mzima, wewe umekuwa mtu mpya, na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutamani kuwa watu ambao tunaishi kinyonge wakati Mungu wetu ana nguvu. Watu wengi tumekuwa tukionewa na adui kwa sababu ya kutokumfahamu huyu Mungu, lakini Mungu anavyo vingi katika maisha yetu. Jamani, Mungu ana utajiri mwingi. Mungu ameumba vyote na akatuumba na sisi, na isitoshe akatukabidhi ili tuweze kumiliki na kutawala, ili kwamba mwanadamu awe mrithi pamoja na Kristo. Maana yake mtu akimpokea Kristo anakuwa ni mrithi wa mali za Mungu. Maana yake tunamiliki na kutawala katika ulimwengu kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo tunaweza kuteka mateka chochote kwa sababu tunaye Yesu ndani. Sasa mambo ambayo yanayofanya Wakristo wengi wasiweze kuwa na ujasiri ni kutokumfahamu Mungu. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 6, Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Wapendwa, swala la kukwezwa ni kuinuliwa. Biblia inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Sasa sisi tunaishi chini ya mkono wa Mungu. Mungu ndiye ambaye anayetulinda kwa njia ya imani, anatubariki kwa njia ya imani, anatembea na sisi kwa njia ya imani. Sasa tumesema ya kwamba lazima uwe na imani ya kumwamini Mungu wako. Imani inakuja kwa njia ya kumfahamu Mungu uliyempata. Sasa watu wengine hawamfahamu Mungu kikamilifu. Wanamuona Mungu wao ni kama anaweza kuponya malaria tu, hawawezi kuwapa majengo makubwa. Kuna watu wengine wanamwamini Mungu wao ni wa kuponya tu vidonda, lakini hawamwamini Mungu ya kwamba anaweza kuwabariki uzao. Wengine wanadhani kwamba Mungu wao anaweza tu kuponya vipele, lakini hawamwamini katika mambo makubwa. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Hodari maana yake ni shupavu, ni shujaa. Maana yake Bwana ni Bwana wa vita. Ana uwezo wa kukutetea katika vita yoyote unayokutana nayo. Inawezekana ni vita ya magonjwa, inawezekana ni vita ya kiuchumi, inawezekana ni vita ya watoto, inawezekana ni vita yoyote ile ambayo uliyokutana nayo, lakini Biblia inasema nyenyekea. Unapopata magonjwa, ni kweli kabisa una fedha na zingeweza kukupeleka kwa waganga wa kienyeji, lakini maandiko yanasema nyenyekea, kwa sababu Mungu wetu ni roho, haonekani katika damu na nyama, lakini ana nguvu na mamlaka katika roho. Nguvu zake zinaonekana ukimwamini. Biblia inatuonyesha kwa mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12. Biblia inasema alitengwa mbali kwa kanuni za Kiyahudi, alikuwa ni najisi, hatakiwi kuchangamana kabisa na watu, lakini Biblia inasema kwa imani akatoka, kwa sababu alisikia Yesu anapita. Maandiko yanasema Alipofika katika mkutano, alikuwa na imani yake ambayo imekaa kwa Yesu Kristo. Biblia inasema akasema moyoni mwake, nikifika tu nitakapogusa pindo la vazi la Yesu nitakuwa mzima. Maandiko yanasema yule mwanamke akajipenyeza katikati ya kina Petro, akajipenyeza katikati ya watu ambao waliokuwa wakimfuata Yesu kwa sababu ya mali, kwa sababu ya miujiza. Biblia inasema ya kwamba akajipenyeza mpaka katikati. Imani yake aliyoiweka moyoni mwake ikamwezesha kupata uponyaji mara baada ya kushika vazi la Yesu Kristo. Maana yake imani inaweza kukausha, imani inaweza kukupa lile ambalo unalohitaji. Nataka nikwambie mwana ICC, bado hujachelewa. Maisha yako ni mazuri mbele za Bwana. Bwana bado hajakuacha. Yesu anakupenda kuliko unavyofikiri. Ni kweli wewe umejichoka, ni kweli umejikataa, lakini nataka niseme tatizo linapokupata, mwangalie Yesu wa msalaba, mwangalie Yesu anayeweza. Mwambie Yesu, nimekuja kwako, nimekuja kanisani, natamani nitoke na wewe, natamani nitoke na wewe. Nimezunguka kwa matabibu, nimezunguka kwa waganga, ni kweli sijapata msaada, lakini Yesu, ninatamani uwe mponyaji wangu. Nataka nikuhakikishie hautatoka kama ulivyoingia. Yule mwanamke alikuwa katikati ya watu wengi, na hata hapa kanisani tuko watu wengi. Yawezekana tuko watu 200, yawezekana tuko idadi ambayo iliyoko hapa, lakini mtu mmoja akiwa na imani na Yesu na kukubadilisha kabisa. Haleluya! Hatumwamini Yesu wa kwenye matv, tunamwamini Yesu Mgalilaya aliye hai, mwenye uwezo wa kubadilisha maisha, mwenye uwezo wa kufanya vitu vikaonekana leo na wala si kesho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni Mungu maadamu yuko karibu. Mungu yuko karibu yetu kuliko mavazi yetu. Ana uwezo wa kufanya chochote. Ayubu alikuwa mwanadamu kama sisi, alipitia magonjwa. Unajua kitu gani alichokifanya? Alinyenyekea kwa Bwana, akawaambia watu wote waliomsema kwa sababu ya ugonjwa wake ya kwamba mimi mtetezi wangu yuko hai, na iko siku moja atasimama juu ya nchi. Na Ayubu alipitia matatizo, alikuwa ni tajiri wa kutupwa, alikuwa na dhahabu, alikuwa na watoto, alikuwa na wanyama, alikuwa na vitu vya kutisha, lakini kwa dakika moja vyote vikapigwa na mwili wake ukapigwa. Maandiko yanasema alibakishiwa uhai wake. Shetani aliambiwa usiguse uhai, uhai ni mali yangu. Maanake alibakiwa, alipigwa kote, akatokwa na majipu, mavidonda, alihama kwake akahamia kwenye majivu, alikuwa haoni msaada. Lakini maandiko yanasema alinyenyekea kwa Bwana. Na maandiko yanasema mara baada aliponyenyekea kwa Bwana, Biblia inasema alimkweza kwa wakati wake. Ayubu alitamani tatizo lilipoingia kesho yake awe mzima. Alitamani utajiri wake ulipoondoka kesho yake tu awe navyo. Lakini agenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. Mungu anapompitisha mtu anatamani apate utukufu kupitia kwa mtu huyo, kwa sababu sisi ni mali ya Bwana. Lakini maandiko yanatupa matumaini ya kwamba jaribu likimpata mtu lina mlango wa kutokea. Lakini maandiko yanasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Maana yake lolote linaweza kutukuta wakati wowote. Lakini Biblia inatuonyesha matumaini, inasema ya kwamba lakini Bwana humponya nayo yote. Yatakupata mengi sawa, lakini Bwana hata sasa lolote hatakuponya nayo. Katika nyakati zote za umaskini na utajiri. Lakini sio kwamba anafurahia wewe uwe maskini, ila anatamani utakapotokeza, nyota yako itakapoangaza, Uwe na ushuhuda kule nyuma, useme ya kwamba hakika Bwana amenitoa na amenifikisha hapa. Wewe unadhani mtumishi wa Mungu hapa alipoitwa asingeweza kumpatia jengo kubwa limekamilika lile? Lakini anakwenda hatua baada ya hatua. Lakini mpaka leo hii tangu ameanza kanisa mpaka leo hii linaendelea kukamilishwa.
Amen.
Hii ni kwa sababu Mungu anajitwalia utukufu. Lakini si utukufu tu, kila mmoja aliyeokoka anayeabudu hapa apate baraka kupitia kanisa lile. Jamani, amina. Wakati sisi tunajenga kanisa letu, mchungaji alisema ya kwamba mtakapo mtumikia Mungu kwa mali zenu kwa ajili ya jengo hili, nataka niwahakikishie kila mmoja wenu Bwana atampokea. Naomba chochote unachotaka, Mungu yuko hapa anasikia. So unajua yale maombi ya siku 24 21 nikamng'ang'ana Bwana na mimi. Sasa nilikuwa bachelor. Kasema Bwana nahitaji mke. Sione jambo la kitoto kuoa, kuna watu hawaoi. Kuna watu masingomaza na masingofaza. Kuna watu hawaoi. Lakini nikaombea Bwana, fanya jambo Bwana. Lakini leo nashuhudia, jamani, amina. Nisiongee mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu umfahamu imani yako. Lakini jua kwamba Mungu hujishughulisha na mambo yetu. Fahamu hilo. Anasema mstari huo huo, anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Maana yake yeye Mungu ni baba kwetu, anajishughulisha na mambo yetu. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Unajua Mungu wakati anataka kumuumba Adamu aliwaza kesho yake. Kwa hiyo akaanza kuumba vitu kabla ya mtu. Akaumba, akaweka mazingira mazuri, anahitaji mwanga, anahitaji bustani nzuri, anahitaji kila kitu cha muhimu ambacho mwanadamu anapaswa akipate katika maisha yake hapa duniani. Mungu akaviweka katika bustani ya Edeni. Alafu sasa mwishoni akamuumba Adamu. Alafu sasa akampa mamlaka ili vile vitu avimiliki na kuvitawala, akazae na kuongezeka. Kwa sababu Mungu ametuumba, jambo la kwanza tumwabudu makusudi. Jambo la kwanza tumwabudu Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza, Adamu alivyoshuka tu, alivyoumbwa na Hawa, wakaanza kumwabudu Mungu. Mungu akawa anashuka anazungumza na Adamu. Vipi, mnaonaje bustani? Nzuri mbaya? Nzuri Bwana. Unaonaje ngamia? Unaweza ukawapa wale wanyama, unaweza ukawapa majina. Nimekupa wewe Bwana. Akaanza kuwapa. Anamwabudu Mungu, anazungumza na Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye ibada huwa tunamrudishia yeye ibada. Tunamwazimisha yeye. Tunaposoma neno la Mungu, Mungu ndipo anapozungumza na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, tunamwakilisha. Mungu ametuumba ili tumwakilishe. Ndio maana ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Mtu anapotuona anamuona Mungu huyu hapa. Ndio maana wale watu waliookoka katika mji wa Antiokia waliitwa Wakristo kwa sababu waliishi kama Kristo alivyotaka. Kwa hiyo Adam na Hawa walikuwa wanaishi kama Mungu alivyotaka. Maana yake utukufu wa Mungu ulikuwa umewafika. Maana yake walikuwa wakitembea na utukufu wa Mungu. Ndio maana Warumi anasema sura ya 3 mstari wa 23, wanasema bali wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini jamani? Na utukufu. Sura ya Mungu imeondoka. Kutukana sio sura ya Mungu. Kununa sio sura ya Mungu. Kusemana sio sura ya Mungu. Utukufu uliondoka. Kwa hiyo Mungu ametuumba kwa makusudi ya kumwakilisha.
Kuona uwe na sura ya tabasamu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, ametuumba ili tuwe wasimamizi wa mali za ufalme, wamiliki, tutawale majumba, tutawale mali, tutawale vyote unavyovihitaji. Kwa hiyo swala la kubarikiwa sio la bahati mbaya. Yaani ukiwa ndani ya Kristo baraka zote ni zako. Kwa hiyo usitishwe na mahubiri ya baraka. Wote wanaokubariki watakuwa wamefanyaje? Wamebarikiwa. Na sisi ni warithi wa baraka za Ibrahim kwa njia ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo chochote unachokihitaji unacho. Ni vile tu mbwembwe za watu kuunguruma na wewe ujiulijui andiko, unatamani vitu uvipate kwa pupa. Lakini mtumishi wa Bwana, ukikaa kwenye neno la Mungu, Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo Mungu anahitaji uweze kumwamini. Anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Matatizo yanapodumu kwa muda mrefu yanasababisha mfadhaiko. Kwa hiyo fadhaa ya maisha, tatizo lolote linalokupata alafu una njia ya kulitatua, haliletaji mfadhaiko. Yaani mtoto wako ameishiwa muda wa kulipa ada upo umefika, alafu eti una akaunti milioni 7 kule, alafu yani unaweza kumlipia, hauna shida. Sasa wewe utafadhaika. Si unamwambia hebu vuta hapo ulete. Lakini mwanao sasa anatakiwa ada, alafu huna hata suni, moyo wako unatetemeka, nitafanya nini Mungu wangu, nitafanya nini? Unaumwa, hospitali zote zimegoma, unaanza kupata mashaka, afya yangu itakuwaje? Lakini anasema ya kwamba huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha na mambo yetu, hujishughulisha na afya zetu, hujishughulisha na elimu za watoto wetu, hujishughulisha na maisha yetu, na kula kwetu na kuvaa kwetu na kila kitu chetu, hujishughulisha. Unapaswa umwamini Yesu ya kwamba anaweza yote, anaweza yote. Kwani unakata tamaa? Mwisho bado. Maadamu unaishi, chochote chaweza kutokea. Unamkumbuka Majaliwa aliyetamba kule Mwanza? Yaani ndege imezama tu, yeye naye akazama, akaokoa watu kama maarufu, na mimi ndo nikamjua kuna Majaliwa duniani. Mara kaingia bungeni, mara wabunge wakamchangia fedha. Nikajua kweli ukiwa hai chochote chaweza kutokea. Utakiwi kukata tamaa. Utakiwi kukata tamaa. Shikilia Yesu nyakati zote. Fanya hicho unachotaka kufanya, lakini Mungu atakibariki na kukiinua. Nataka nikwambie utashangaza hii dunia. Mungu ameweka vitu vingi sana. Muda fulani niliongea hapa na pastor, nikamwambia Mungu amekubariki sana. Akaniambia mjukuu wangu, hivi vyote ni maono. Ukiwa mtu wa maono, Bwana anatembea na wewe. Ni kweli kabisa. Mungu anapokuokoa anakuwekea kitu, unapokitendea kazi, nataka nikwambie utajishangaa. Yaani unajidharau kwa sababu wewe hujaamua kutendea kazi, lakini nataka nikwambie ukitendea kazi hiyo elimu yako ama hicho kitu chako unachokitaka hicho, utajiogopa. Wewe ni mtu wa tofauti. Wewe ni mtu wa tofauti. Mwambie Mungu nibariki katika hiki. Mungu anabariki watu ambao walio na vitu wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu atakuinua kama yule kiwete. Mchana wa leo natamani niombe na wewe. Najua una vitu vingi sana unahitaji Mungu atende. Na Mungu mchana wa leo anatamani abariki moyo wako. Ni kweli unatamani vitu vingi, lakini Mungu amezungumza mchana wa leo. Nyenyekea, atakukweza tu kwa wakati. Yeye hajawahi kumwacha mtu. Nyenyekea, yeye anajishughulisha na mambo yako. Anajishughulisha hata kama unamuona hayupo. Yeye ni roho, anatembea.
Maandiko yanatuonyesha ya kwamba ulimwengu wakati ule, Biblia inasema maji yalitulia, lakini Roho alikuwa juu ya vilindi vya maji. Lakini kuna matokeo yalitokea. Kwa hiyo Mungu hasaidiwi na kitu ili afanye kitu. Yeye anatamani haone unyenyekevu wako, utii wako, umtegemee yeye 100%, utamuona Bwana. Mchana wa leo ninatamani wale waimba sifa watuimbishie kidogo ili tuweze kwenda kuomba na watu. Kama unahitaji tuombe kwa pamoja hapa, tuna muda mchache tu wa kuhitimisha ili kwamba tuweze kuomba pamoja. Tuweze kuomba pamoja. Kama una jambo lolote, njoo mbele hapa, tutaomba pamoja. Roho wa Mungu yupo, atakusaidia, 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 atakusaidia. Wakati waimbaji wanaomba, wanaimba, peleka haja ile ya moyo wako.